Oktoba 30 mwaka 1960 katika mji mdogo wa Lanus huko Partido, kusini mwa jiji la Buenos Aires nchini Argentina, tumbo la mama mmoja aitwaye Dalma Salvadora Franco lilimtoa mtoto wa kiume aitwaye Diego Armando Maradona. Hakuwa mkubwa sana kwa umbo, lakini alikuwa na afya imara, kitu ambacho hakikusumbua ukuaji wake. Wakati anazaliwa, dunia ilikuwa kimya, na pengine kama ilivyo kwa watoto wengine wanaozaliwa, Diego alilia peke yake. Lakini Oktoba 25 mwaka 2020, baada ya miaka 60 ya maisha ya Diego hapa duniani, wote tumelia huku yeye akiwa amenyamaza. Pumzika kwa amani, Diego. Miamba ya Lanus imepasuka kuruhusu mwili wako upate sehemu ya kupumzika, huku mbingu ya wapenda soka wote duniani ikishangilia na kukuandalia makazi ya milele, ukisindikizwa na machozi ya wanadamu wote wa karne ya 20 na 21. Rafiki yako Pele, ambaye kwa pamoja dunia iliwapa heshima ya kuwa wachezaji bora kuwahi kutokea katika karne ya 21, amelia, lakini amesema imani yake kubwa siku moja mtacheza tena soka pamoja juu ya mawingu. Anasema amepoteza rafiki na sio mshindani tena kama ilivyokuwa enzi zenu za kucheza. Watu milioni 44 wa taifa la Argentina wanalia sasa Maradona. Wanakumbuka mwaka wa 1986 ulivyowapa heshima ya ubingwa wa kombe la dunia huko Mexico, lakini wanafikiria yale magoli 34 uliowafungia kwenye mechi 91 za timu ya taifa. Kisha wanawaza ulivyowakilisha katika fainali 4 tofauti za kombe la dunia. Lakini mioyo yao inakiri kuwa haikutenda kosa kukuita Mungu wao. Maradona, na kuibia siri hii ukiwa umepumzika. Katika uhai wako pengine ungehisi Waingereza wanakuchukia kwa sababu ya goli lako la mkono wa Mungu mwaka 1986. Lakini Gary Lineker amewaongoza Waingereza wote kukulilia na wanakuombea upumzike kwa amani. Wakati unapumzika huku duniani, Maradona haukuwa na Waargentina tu. Watu wa jiji la Naples huko Italia wanaishi na wewe wakiamini ulikuwa kwao. Mashabiki wa Napoli wanakumbuka makombe mawili ya Serie A uliowapatia, na hawajaishia kukuweka katika vitabu vyao tu, bali uwanja wa San Paolo ambao unamilikiwa na manispaa ya Naples, huku wakitumia kama uwanja wa nyumbani, wanafanya mpango uitwe Diego Armando Maradona. Wakati unasema "Don't cry for me Argentina", ulihisi ni rahisi tu, lakini itakuwaje Argentina wasilie ikiwa wachezaji bora wanaofananishwa na wewe Lionel Messi na Cristiano Ronaldo wanatoa chozi? Ronaldinho Gaucho na Zinedine Zidane wanalia pia. Wanasema hawakuona aibu kuchukua ujuzi wako na kuufanya wa kwao. Mwanao wa soka Lionel Messi La Pulga na mkweo Sergio Kun Aguero wanalia Maradona, ila wamekubali, lakini wameongea na familia yako, wanaiomba ipate nguvu katika kipindi hiki kigumu ambacho dunia imetikisika kwa yale ulioifanyia. Kule Hispania ulipita pale Barcelona, wao wanashukuru kwa huduma yako kwao, wanasema pumzika gwiji. Kila aliyecheza mpira wa miguu, kuutazama na hata kuusikia habari zake zikiongelewa, analia sana, anasema pumzika nguli. Huku Tanzania Maradona wanazijua chenga zako, haswa ile ya Diego Maradona Tan ambaye uliifanya kwenye kila fainali ya World Cup, bado inamaliza MB zao kwenye simu wakiitazama. Nenda ukapumzike Maradona. Mpira utaendelea kupigwa, lakini hautapigwa kama ulivyoupiga wewe. Ndiyo maana hautasaulika, na siku zote tutasema remember the name Diego Armando Maradona. Makala hii imeandikwa na Albogast Benjamin Myaluko, ambaye anakiri kuwa kwa mengi uliyoyafanya hawezi kuyamaliza kuyaandika, ila kwa haya machache utakumbukwa Diego Armando Maradona.